Najua watu wengi wana hamu na shauku kubwa kuweza kujua majina ya wagombea ambao wamechaguliwa na Chama cha Mapinduzi kwenda kupigiwa kura katika upande wa kura za maoni. Lakini moja ya swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni kina nani hawa ambao wamechaguliwa wakapigiwe kura katika upande wa kura za maoni alafu kisha wakaipeperusha bendera CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025 ambao utafanyika Oktoba. Sasa hapa ukweli ni kwamba Makalla amezungumzia wagombea na ni muda gani ambao wagombea hawa atawatangaza. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Watu wakiwa wanasubiri kwa hamu, wamekesha waandishi wa habari Dodoma kwa ajili ya kumsubiria Makalla afanye yake. Lakini Makalla alipojitokeza amesema ya kwamba majina ya wagombea tayari yameshachakatwa na yote yapo tayari, yako vizuri kabisa, mchakato uko vizuri. Hivyo swala la kuanza kuwatangaza wagombea, swala hili linaanza majira saa 4 kamili. Hivyo kuanzia saa 4 kamili taratibu tutatoa maneno ambayo Makalla ameyasema kuhusiana na wagombea hao ni kina nani, lakini kwa sasa tuwe na subira kidogo. Itakapofika majira ya saa 4 kamili na kuendelea hapo, tutaweka video mbalimbali kuhusiana na wagombea ambao wamepita, lakini pia tutagusia wagombea ambao hawajapita katika mchujo mzito kweli kweli uliofanyika na viongozi wa chama cha CCM ambacho kinaongozwa na mwenyekiti wa CCM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo mtazamaji wa Bongo Super Media, kaa attention kuanzia sasa, taarifa inatoka. Hivyo kama bado huja subscribe, subscribe, turn on notification ili taarifa zikianza tu uwe wa kwanza kuzipata taarifa zinazohusu majina ambayo yanakwenda kupigiwa katika kura za maoni. Na mwisho wa siku CCM inapata mgombea mmoja mmoja katika kila jimbo watakwenda kuwakilisha katika uchaguzi. Je, unahisi nani hatopita katika mchujo huu ambao tayari umeshafanyika? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.